Nataka niwaambie na kuhakikishia Watanzania, kilogramu milioni 2 za dawa za kulevya zilizokamatwa ziliathiri sana kwa kuathiri vijana zaidi ya 14,874. Hii ni idadi kubwa kwetu sisi Watanzania, kwa sababu hatuhitaji mtoto wa Kitanzania aingie kwenye tatizo hili. Dawa hizi zinazojumuisha bangi na mirungi, methamphetamine, heroin, cocaine na bangi ya kusindikwa inaitwa skanka. Hizi ndizo ambazo zinatumika sana, lakini hasa bangi. Hizi bangi kumbe zina madaraja yake, na hapa nchini kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na mamlaka yetu, bangi kali iko pale Arusha, inaitwa Cha Arusha. Cha Arusha ukikila kwanza jiandae kurukwa na akili, lakini utalala baada ya nusu saa ukilivuta hilo unalala hapo hapo uliposimama. Kwa hiyo cha Arusha sio kizuri. Dawa hizi, bangi hizi sio mzuri, na inaonekana mbegu zimesambaa sambaa kidogo, lakini tumeshafanyia kazi. Usikubali kupewa bangi popote. Inaweza kuwa cha Arusha ukalala hapo hapo alafu ukapotea. Ndugu wa Tanzania, na hii sikanka hii, unaona hata jina lenyewe linatisha, skanka. Msitumie, ina madhara makubwa. Tunataka Watanzania waachane kabisa na matumizi ya dawa hizi, na kwa hatua tulioiona inatufikisha mahali pazuri. Nirudie kuwasihi Watanzania wenzangu, dawa za kulevya ni janga kwa vijana. Tupambane, tukemee, tuonye matumizi yake na athari zake huwa kubwa. Nikiwa naumaliza hotuba yangu, naomba nisisitize mambo yafuatayo. La kwanza ni lile nililolisema hapa, la kuhakikisha kwamba hawa ambao wako kwenye uraibu na wakishamaliza, wakisharudi katika hali ya kawaida, wanahitaji kuwezeshwa kupata mitaji, waingie kwenye shughuli za ujasiriamali. Nataka nitoe agizo Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi na Ajira, kwa pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwa pamoja na TAMISEMI, nenda mkae na Wizara ya Fedha, mtengeneze mpango wa kitaifa ambao utakuwa wazi, utakaojulikana na hawa vijana wakishatoka kwenye uraibu, ili waende huko kwa uwazi ambao tutakuwa tumeuweka. Kwende waagize kukutana mara moja baada ya tamko hili, ili pia tukapokuwa tunaendelea mtoe taarifa kwenye mikoa, kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wahakikishe kuwa taarifa hizi za namna kuwawezesha kupata mitaji ziko wazi, ili kila mmoja aingie. Lakini wako wengine wanatamani kilimo, Wizara ya Kilimo itoe utaratibu. Wako wengine wanahitaji ufundi, Waziri wa Elimu na VETA wapeleke kwenye vyuo. Kama nilivyoona wenzetu kule Iringa walitumia vyuo vyao vya VETA, FDC kuwapeleka ambao wamehitimu kwenye nani yao, yaani wameshaondokana na matumizi, wanaenda wanakuja kufunza seremala, na nimewatembelea. Wengine wanapiga randa pale, wengine wanatengeneza mabomba, kila mmoja na ufundi anaotamani. Sasa tuhamishe, tuwapelekee hawa ili wakitoka huko wawe na shughuli za kufanya. Mbili, Kamishna Jenerali pamoja na timu yako ya mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, endeleeni kufanya operation dhidi ya dawa za kulevya kwenye maeneo yote, vituo vya mabasi, viwanja vya ndege, bandarini, vituo vya reli, kwenye mikusanyiko mikubwa, pamoja na masoko. Kama ambavyo mmeanza vizuri. Sasa unajua sisi watu wa pwani tuna methali inasema, mgema tembo ukimsifu huwa analitia maji tembo. Sasa nyie msilitie maji tembo hili, tunawapongeza leo, mmefanya vizuri. Sasa msipunguze kasi, endeleeni na hiyo ili ukamataji uimarike, na tunataka dawa za kulevya zipotee kabisa, zipotee kabisa. Kule Afrika Kusini dawa yote ya kulevya inaitwa unga. Unga neno la Kiswahili, maana yake ni nini? Huko nyuma kabla operation hizi dawa zilikuwa zikitoka huko zinakozalishwa zinakuja kwanza Tanzania, afu ndio zinaenda Afrika Kusini.
Na ndio kwa sababu Afrika Kusini wakasema unga, wakijua kwamba unga kitu hiki kinatoka Tanzania, basi wanakiita unga kwa heshima jina la Kiswahili. Lakini sasa unga haupatikani kule. Hapa pamefungwa kabisa. Endeleeni kufunga mipaka yote. Mbili, tatu, nihimize wananchi wote wakiwemo wazazi, walezi, viongozi wa dini na taasisi za afya kuendelea kupiga vita dawa za kulevya kwa vitendo na kuhakikisha jamii yetu haijihusishi kabisa na uzalishaji biashara, lakini kufanya biashara na matumizi yenyewe ya dawa hizi za kulevya. Tunataka tuzibe maeneo yote haya, jambo hili lisio. Kama tutafanikiwa kutoka kwenye ngazi ya jamii tunasimamia kutotumika kwa madawa ya kulevya, tutashinda vita. Kwa hiyo wananchi, tuunganishe.
Kwa kipindi cha kuanzia Juni 2023 hadi Mei 2024, kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, tumekamata dawa za kulevya jumla ya kilogramu milioni 250,542.73. Kiasi hiki ni kikubwa kilichokamatwa katika kipindi cha muda mfupi, ni mara tatu zaidi ya jumla ya dawa za kulevya zilizokamatwa katika kipindi cha miaka 11 kuanzia mwaka 2012 hadi 2022, ambazo kwa kipindi hiko cha miaka 11 zilikamatwa kilogramu 660,465.4, lakini kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi mitano imekamatwa kilogramu milioni 250,000. Mafanikio haya ni matunda ya jitihada za serikali ya awamu ya sita katika kuwekeza kwenye afua za kukabiliana na dawa za kulevya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyodokeza hapo awali, kilogramu zaidi ya milioni 2 zilizokamatwa zilihusisha watuhumiwa 14,874, wanaume wakiwa 13,685 na wanawake wakiwa 1,189. Mchanganuo wa dawa za kulevya zilizokamatwa katika kipindi hicho ni bangi kilogramu milioni 1,833,839.05, mirungi kilogramu 211,788.62, methamphetamine kilogramu 2,936.49, heroin kilogramu 1,549.78, kokaini kilogramu 3.13 na bangi ya kusindikwa yaani skanka kilogramu 425.66. Aidha, mamlaka imefanikiwa kuvunja na kudhoofisha mitandao mikubwa ya wafanyabiashara wa dawa za kulevya kwa kuwakamata wafanyabiashara hao wakubwa ndani na nje ya nchi.
Ushirikiano na uhusiano wa serikali na nchi wafadhili, mashirika ya kimataifa na kitaifa umeimarika sana. Hivyo uwezo wa nchi kushughulika na changamoto za afya ikiwemo dawa za kulevya umeongezeka sana. Aidha, tunaipongeza mamlaka ya kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya kwa uthubutu wa kupambana na wimbi la madawa ya kulevya kupitia operesheni za kukamata dawa. Hongereni sana kwa kazi hii kubwa na nzuri. Naomba nikukumbushe tukio moja muhimu ulilolifanya mwaka 2018 pale ulipozindua kliniki ya MAT katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza, yani Sekou Toure Clinic, ambayo ICAP ilianzishwa kwa kushirikiana na serikali na PEPFAR, CDC na wadau wengine. Ninayo furaha kukujulisha hadi sasa wanufaika takriban 770 wamehudumiwa. Kupitia huduma, maisha ya wanufaika yameimarika na tabia hatarishi zinapungua. Matatizo ya kisaikolojia na afya ya akili pia yanaenda yakipungua. Ushirikiano kutoka Wizara ya Afya na DCEA umekuwa muhimu katika kufikia mafanikio haya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kumalizia, sisi ICAP tunaahidi kuendelea kufanya kazi kwa bidii kutafuta miradi na ufadhili zaidi ili kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita katika kuwaletea maendeleo wa Tanzania.
Kwenye sera yetu tumeweka msisitizo katika swala la elimu kwa waraibu, lakini swala zima la elimu kwa wale wote ambao wanatumia dawa za kulevya ili tuweze kufanya udhibiti wa kutosha kwenye matumizi ya dawa za kulevya nchini. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kushirikisha sekta zote, tukifanikiwa katika kutoa elimu, tutakuwa tumefanya jambo la kutosha kwenye eneo zima la udhibiti. Eneo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, litahusu uratibu wa kinga, matunzo na matibabu kwa waraibu. Eneo hili Mheshimiwa Rais ameendelea kutuagiza kwamba tulifanyie kazi ya kutosha na hatujafanya kazi nzuri kwenye eneo hili, lakini kwa sasa tungetamani hawa vijana ambao wameingia kwenye uraibu wapatiwe tiba, matunzo na mafunzo. Na hapa sekta zinazohusika hasa na ufundi stadi tutashirikiana nao kwa karibu sana. Lakini eneo jingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sera yetu pia inalenga kuboresha udhibiti wa mimea inayozalisha dawa za kulevya, na taarifa hapa imetuonyesha matumizi ya bangi na ongezeko la mimea hii ya bangi na mirungi limeshakuwa kubwa. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kufanya udhibiti. Kwa hiyo sera yetu itatusaidia sana kujipanga ili kufanya udhibiti kwenye eneo hilo. Na hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeshaanza kufanya kazi na Wizara ya Kilimo, na kupitia programu za kilimo tumeshaanza kufikiria mazao mbadala yatakayotumika ili kuondoa hiyo mimea haramu. Lakini eneo jingine kwenye sera tunaweka nguvu zaidi kwenye swala zima la utafiti, na kwenye eneo la utafiti tunataka liwe mtambuka, utafiti kwa waraibu, utafiti kwa Watanzania ambao hawajaingia kwenye matumizi ya dawa, lakini utafiti kwa mazao mbadala na utafiti kwa mazao hayo ambayo yamekuwa yakilimwa na yana athari kubwa kama dawa za kulevya. Na hapa tumeanza mashirikiano na vyuo vikuu na tunataka eneo hilo tulisimamie kwa karibu sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo la mwisho ambalo ningependa kulizungumzia ni swala la kuwaunganisha ndugu na waraibu wetu pale wanapokuwa wamepata nafuu. Waraibu wengi wanapopata unafuu, bado jamii inawatenga na kuwanyanyapaa. Kwa hiyo sera yetu utakayozindua leo itatupa miongozo ya kushirikiana na wataalamu wa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii kuhakikisha vijana hawa wanapokelewa katika familia zao, wanaendelea kuwa.
Ezekiel Elphas Molel ni mjumbe wa mkutano mkuu CCM Taifa. Mimi kwa siku hii ya leo ya kupinga madawa ya kulevya Tanzania, ninaiomba wito wangu kwa vijana ni vijana wamche Mungu. Vijana wakimcha Mungu tutaepukana na hili tatizo la madawa ya kulevya. Lakini la pili, ninaiomba serikali kama inavyofanya iendelee kutoa elimu kuanzia ngazi ya chini, kuanzia shule za primary wapate elimu ya madawa ya kulevya, sekondari mpaka vyuo vikuu. Tutoe elimu ya kuhakikisha kwamba namna gani ya kuweza kuikwatua jamii yetu itoke katika hili dimbwi la madawa ya kulevya.